Naam, mtazamaji, kwa mara nyingine viongozi hao wameweza kukutana kwenye hafla hii. Kulingana na taarifa ambazo zimeweza kupokea ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 ni kwamba kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga na yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua wameweza kukutana kwenye hafla hii, ambapo wanahudhuria hafla ya kuweza kumwapisha yule ambaye ni rais wa taifa la Afrika Kusini, na mzungumzia Cyril Ramaphosa. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba Raila Amolo Odinga anawakilisha viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja, na vilevile Raila analenga kuweza kuchukua nafasi ya kuwa mwenyekiti wa tume ya muungano wa Afrika AUC, na ambapo ameonekana kuweza kuhudhuria hafla mbalimbali ambazo zinaandaliwa na mataifa kadhaa hapa Afrika. Hayo yanajiri wakati ambapo naye naibu rais Rigathi Gachagua kwa mara nyingine ameweza kupewa nafasi ya kuweza kumwakilisha Rais William Ruto kwenye hafla hii ya kuweza kumwapisha rais wa taifa la Afrika Kusini, ambapo sasa viongozi hao wanakutana kwa mara nyingine, Raila Amolo Odinga na naibu rais Rigathi Gachagua. Ikumbuke kwamba hapo awali walikuwa na uhusiano mbaya zaidi, lakini siku za hivi karibuni tumeweza kushuhudia Raila Amolo Odinga akionekana kuweza kumuunga mkono Rigathi Gachagua kuhusiana na pendekezo lake la serikali kuweza kugawa mali yake kulingana na idadi ya watu. Na Raila Amolo Odinga alisema kwamba yeye atakubali kuweza kufanya kazi na viongozi wote ndani ya muungano wa Kenya Kwanza. Na siku ya leo kwamba viongozi hao wanahudhuria hafla ya kuweza kumwapisha yule ambaye ni rais wa taifa la Afrika Kusini. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya BAMBIKA MEDIA 254.